TV. Bwana wewe unaanza kuchosha sasa.
Unachemka?
TV ni televisheni ambayo
Hiyo television kwa kizungu, yani kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili ndio mji wa TV tu.
TV tu.
Traditional culture, kwa hiyo tupo kama bibi zetu mama zetu wamefanya mambo
Traditional culture. Hawaelewi. Mimi kwa kipindi changu mimi ukiwaambia traditional culture hawaelewi. Wewe mwambie Mambo vipi?
Mambo ya mila.
Ali bin Haji hapa ni mwana kizungu cha nini? Kizungu cha nini na kwa nini utumie kizungu? Leo tupo Makunduchi ambapo tumekuja kushuhudia Mwaka Kogwa, lakini nimesema sio bure kwamba niondoke bila kuangalia akili zao zipoje. Tunakwenda na neno television. Nini maana ya Kiswahili fasaha ya neno television? Kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Mambo vipi?
Mambo fresh baba.
Waambie basi jina lako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jelani Haji Musa umaarufu James Bond Zanzibar.
James Bond Zanzibar, basi nakubali.
Ndio.
Oya kiongozi, Unaitwa nani?
Yo, vipi? Unyama, naitwa Jira Sole.
Jira Sole, Nakubali.
Yes.
Nyinyi ni watu ambao kila siku kwenye mitandao ya kijamii tunaona. Na ni watu ambao yani kiukweli ni wagomvi. Maana mara nani yule nani uzege, unaona?
Mara sote zege.
So, sasa bwana mimi nina swali.
Ndio.
Kwanza waambie chochote kuhusiana na Mwaka Kogwa.
Mwaka Kogwa kama tunavyoona sherehe imekuwa kubwa, hizi ni wanaita wenyewe traditional culture, kwa hiyo tupo kama bibi zetu mama zetu wamefanya mambo
Traditional culture. Hawaelewi. Mimi kwa kipindi changu mimi ukiwaambia traditional culture hawaelewi. Wewe mwambie Kiswahili.
Mambo ya mila, tunadumisha mila na utamaduni.
Mila sio. Nakubali. Sasa bwana mimi nina swali. Unajua mimi na kipindi changu cha kizungu cha nini?
Ndio.
Lakini nataka uniambie neno TV kwa Kiswahili fasaha ni nini?
TV. Bwana wewe unaanza kuchosha sasa.
Wenzetu.
Traditional mila hukuelewa TV.
Mimi sitaki useme traditional, nataka kusema Kiswahili.
Kwa Kiswahili TV.
TV. Wenzetu.
TV
Oh, sio kwa Google.
Ni Tanzania version au nini?
Tanzania usi.
Tanzania version hivyo, twende hivyo hivyo.
James unatuchanganya bwana.
Twende hivyo hivyo kwanza. Ni chombo cha
Wenzetu TV.
TV.
Au television, television ina lugha yake kwa Kiswahili fasaha.
TV au television. Runinga. Au hata kwa nimekuizi.
Atarejesha.
Maana kwa maneno ya kijana anasema kwamba kaniotea yani. Sio msikia alivyojibu. Maana yake ndo sahihi yani.
Runinga.
Runinga ndivyo.
Runinga ndivyo.
Basi najua Kiswahili.
Washauri basi chochote.
Tunawashauri jamani, tusiache mila, kuzidumisha mila na desturi zetu.
Ndio.
Mwaka Kogwa imeanza zamani, kila siku zikienda ina grow zaidi.
Ndio, inaendelea.
Jambo linakuwa zuri, linavutia watalii. Tunakaribisha wote nyumbani Makunduchi, karibuni sana.
James amalizie basi.
Okay, kwa kweli sisi tupo hapa Makunduchi Mwaka Kogwa, nyinyi nani msikuwepo hapa? Kama mnavyoona shughuli imetaradadi, watu ni wengi, wageni mbalimbali wamefika hapa kutoka Switzerland, Italy, nchi kede wa kede. Karibuni, tupo hapa sisi leo tunafanya maadhimisho haya ya sherehe yetu hii. Kama mnavyoona, karibuni na tunapenda sana. Asanteni sana, karibuni Makunduchi.
Kwa kabla hatujaondoka, unataka uniambie kwamba ukienda kule na wewe utaenda kupigana?
Kule kama kawa mwanangu, nitachukua majani ya stick ya nita fighting.
Utaenda kupigana. Sasa mbona utapigana bado umevaa kishara yani?
Amna, nitapigana. Unajua mkulima hachagui jembe.
Utapigana hivyo hivyo? Au sio?
Mkulima hachagui jembe, popote pale linavyotokezea una hivyo.
Nakubali.
Asante sana bana.
Poa, poa pamoja.
Karibuni sana bana.
Mambo vipi?
Fresh.
Ndio anakuita nani vile Ali Ubale au sio?
Wananiita Ali Ubale OG.
Ali Ubale OG.
Yeah.
Hili jina kwanza kabla hajaendelea popote pale, hili jina umelipataje?
Hili jina nilipata wapi huko? Wapi chuoni ilikuwa mimi roho wa njugu.
Kwa kuita Ali Ubale.
Kwa hiyo niliokota njugu akaniita Ubale wa njugu. Ubale wa njugu mimi nikatoa ile wa njugu nikabakisha Ubale. Ubale nikajiongezea Ali Ubale.
Ndio nakubali. Sasa najua kuna kitu fulani unakielewa kwamba asilimia wengi sasa hivi wameathirika na lugha ya Kiingereza. Ni sahihi eh? Sasa kwanza ukiongea na mimi angalia kamera, usiangalie mimi. Sasa unaelewa eh? Kuna neno nataka nikwambie hapa lakini unipe maana yake kwa Kiswahili fasaha. Sasa na kwa wewe kwa jinsi unavyokuwa na yale mambo ya kila siku kwenye mitandao, maana yake na uhakika sijui kama utakuwa unalielewa ama vipi, lakini na uhakika unalitamka kila siku. Nataka uniambie maana ya neno TV.
TV.
TV kwa Kiswahili fasaha. Kila siku yani ile maana yake sidhani kama inamaliza siku bila, na haswa wewe mtu wa mitandao. Maana yake hata kwenye mitandao pia utasema kwamba kitu TV yani lazima utakitaja. Iwe kwenye mitandao, iwe katika labda mizunguko yako vyovyote vile. Hebu niambie maana ya neno TV.
TV. TV.
Unachemka basi niambie friji.
Mpaka free.
Friji nalo pia.
Hemu wanaokutazama sasa hivi waambie chochote kile. Kwa sababu subiri kwanza kabla hujaanza kuambia chochote. Nikiangalia video zako ni mtu ambaye kuna baadhi ya siku labda unagombana na watu, labda leo umemtupia, ni vile ambavyo jinsi mwenyewe unajua jinsi gani unafanya. Sasa hebu mwambie chochote.
Unajua mimi mtu akinichokoza na mashabiki zangu akianza kulalamika kipita kama huko njiani. Oya Ubale mbona unatuaibisha, watu wanakutukana unamwacha unanyamaza kimya. Sasa na mie ndo wanapanda mori, nikishika kamera tu najikuta ameanza kuchana. Maana huwa situngi maneno.
Unachana.
Nikikaa tu najikuta yanatoka tu na kamera yangu. Pale ile fisadi kijicho mavi ya nyoka lazima iwepo hiyo. Ni kama kauli yangu mbiu hiyo lazima.
Ndio. Sasa na ili mtu akuchokoze sasa ni ile kwamba hapa tayari mimi nimekereka. Ila yani akwambia akuchokoze vipi labda?
Mie yani anichokoze aanze kusema sijui kitu fulani nilifundisha mie, sijui ni nini, yani yule alikuwa hajui chochote wakati sijai kufundishwa na mtu yoyote wala sijai kuongozwa mtu yoyote. Kwa hiyo ukisema tu TikTok ilikuwa hajui kuitumia, nilimfundisha mie. Sasa naona utayari ashanchokoza na nitafuta kwa makusudi.
Ndio. Nikirudi nyuma kidogo niliona unamwambia nafikiri ni Ibrahim Official. Unamwambia kwamba kuhusu mambo ya mavazi unamharamikia wewe. Hivi ni kweli? Hebu nipe siri ya jambo hili.
Ile ni kweli na video nilionyesha pale picha kwamba nguo ilikuwa ni za kwangu. Sasa ilikuwa yeye anaondoka Jambiani, anakuja Makunduchi.
Anakuja kuchukua nguo.
Anakuja kuchukua nguo zangu ofisini. Kwa hiyo ananiambia nguo hii hapa inaenda na brand nini nini, nipe mie. Kwa hiyo nampa na kuchukua fresh kwa vile ni mshikaji wangu wa damu.
Lakini kwa baadaye akakukataa wewe.
Ilipofika siku ya siku akanikataa, mimi nikaonekana ndo panya sasa. Hicho ndio kikanikera zaidi. Nikaonekana mimi panya.
Basi poa, asante sana. Mambo vipi?
Poa.
Na makao? Kwanza hongera kwa mwaka Kogwa.
Poa.
Alafu mimi na swali moja nataka nikuulize. Hivi unaweza kuniambia maana ya neno TV kwa Kiswahili? Maana yake television kila siku tunalisikia katika mitandao, katika mizunguko yetu. Unachemka? Basi friji. Friji.
Mengi.
Sawa, basi waambie lolote wanao kuhusiana na mwaka Kogwa. Waambie chochote.
Mwaka huu sasa mtamu huu.
Ndio.
Sisi hapa tunaenda kupigana makoa.
Ndio. Kwa maana yake waje kwa wengi au sio?
Watu wengi. Oh, fine.
Basi poa, asante sana.
Poa.
Poa kama wewe vipi?
Mambo oda tu.
Kwanza ningependa ujitambulishe.
Jina langu Hassan Ameli maarufu Gozi Gozi.
Gozi Gozi. Kwa nini umekuta Gozi Gozi?
Inogo jina mie buga kana kutwa kakaangu haya tena vumeli nchuke hata jambo likakutukia kuna kutwa javivyo.
Ndio.
Sasa tena itabidi linkate tu tena.
Sasa unatazama TV?
TV natizama.
Sasa mimi nataka uniambie Kiswahili fasaha cha ile neno TV. Kwa Kiswahili yani. Linatamkwa kwa sababu unakuta hili mpaka watu washalizoea ni TV TV. Hali ya kwa hili ni neno la Kizungu.
TV ni television ambayo
Hiyo television kwa Kizungu, yani kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili ndio mjua TV tu.
TV tu. Basi waambie chochote kuhusiana na mwaka Kogwa. Waambie chochote.
Mwaka Kogwa oda tu, mwaka Kogwa mzuri na ingawa vino sasa unazidi kuboreka kwa mambo mazuri mazuri ndio kuna kona yao magari yao manini manini.
Sasa mgomba wako uko wapi wewe?
Wangu mie wa unjo ya.
Kwa sasa hii hata na mimi nikiutaka unaweza kanipa?
Siku kajaje?
Na nikienda kule naweza nikapigwa fresh tu.
Kulia ukataka kupiga naye.
Kwa kama yani sijampiga mtu maana yake amesipigwa au vipi? Au akikuona tunamgomba maana yake ndio anaanza kupiga.
Hata. Kuna watu maalum. Napigana kwa watu maalum.
Sawa, asante sana.
Haya. Shukrani.
Haya, sasa.
Haya, karibu bwana.
Haya, poa sana. Waswahili wanasema kwamba aliye na lugha yake ana dunia yake. Mwenye lugha ya Kiswahili ana dunia nzima. Ukiacha lugha yako ya Kiswahili utakuwa una mtaa tu na sio dunia tena. Jina langu ni Ali Haji Abdallah, lakini wengi wao wanapenda kuniita Ali bin Haji. Kizungu cha nini na kwa nini tutumie kizungu? Lakini leo bwana, kizungu cha nini kilikuwa kina, naweza nikasema neema, kwa sababu tumekutana na watu mbalimbali ikiwemo Ali Ubale mwenyewe anajiita hivyo, James Bond ambaye huyu ni kila siku yeye anagombana katika mitandao ya kijamii pamoja na Zege. Lakini tumekutana pia na Girasol ambaye yeye ndio mtu pekee aliyeweza kunipa jibu la swali ambalo nimekwenda nalo katika siku ya leo ya kizungu cha nini. Kizungu cha nini na kwa nini tutumie kizungu? Kikawaida nakwambia kwamba mimi ndio yule ambaye nilikuwa situmii how are you, good night wala good morning. Yangu mimi ni habari yako, habari ya asubuhi pamoja na habari ya usiku. Kizungu cha nini na kwa nini tutumie kizungu? Hadi wakati mwingine, Asante. Ali bin Haj, mpiga picha wangu ni Madina Omar.